Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Kanisa la saa 11. Karibuni tena katika miendelezo ya vipindi vyetu vinapowajia hapa kila siku katika masaha ya jioni. Karibuni tena leo tukiwa na somo zuri la 363. Tulikuwa na somo la 362, lakini leo tunaendelea na somo la 363 lenye ujumbe unaosema Tazama Mungu wako, sura ya 7, na hii ni sehemu ya pili. Ninakukaribisha kutoka kule Zambia, kutoka kule Kenya, kutoka kule Rwanda, kutoka Dar es Salaam na kona zote za dunia. Tujifunze kwa pamoja hizi kweli za milele ili mimi na wewe tuweze kuchagua ni upande upi tutakaosimama katika nyakati hizi za mwisho kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Upo nami James Justin kama mwenyekiti wako wa siku zote. Lakini pia tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu wa somo hili la leo. Na kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe atufungulie kwa ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka hii jioni. Tunakuja mbele yako kama tulivyo, tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea. Tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na Bwana, tunakuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo la 363, Tazama Mungu Wako, sura ya 7, na hii ni sehemu ya pili, ambapo tunaangalia katiba ya mbinguni, the Constitution of Heaven. Tulianza jana, tunamalizia leo. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, Wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Asante. Tutaendelea na tulipoishia jana juu ya katiba ya serikali ya Mungu, kwamba Mungu huwa habadiliki. Kanuni yake kuu ni amri zake, na kwamba amri zake yeye mwenyewe anaziishi. Yeye mwenyewe ni nakala ya sheria yake takatifu. Ni tofauti na hawa wabunge au viongozi wa serikali, maana wao wanatunga sheria wakati mwingine wenyewe haziishi. Yaani mtego wa wavu ulitengenezwa kukamata dagaa, nyangumi wanapita bila kukamatwa. Ndiyo serikali zilivyo, kwamba they are corrupt, eh? Yani wanapokea hongo, rushwa, mauaji, yani na wiziwizi tu, alafu anasema kwamba serikali yetu. Na kamwe haijapata kuwepo serikali bora kuliko serikali ya Mungu. Serikali zote zilizoko duniani maana yake ni kunyang'anya mamlaka. Ndiyo maana wanatumia mabavu. Sasa tunahitaji kufikiria kipengele muhimu zaidi cha uhusiano wa Mungu na raia wake. Ni jambo linalohusiana kwa ukaribu na linapatikana kwa uhakika wa kwamba matumizi yoyote ya nguvu ni kinyume na kanuni za serikali ya Mungu na kusudi na asili ya sheria ya Mungu. Yaani shuruti, si ndio? Coercion huwa havitumiki katika serikali ya Mungu. Mungu ni roho, Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo. Yaani hata kanisani ni mahali ambapo tunaita kwamba ni mahakama ya upendo na msamaha. Hapatakiwi kutumiwa nguvu. Ni pale tu zote tatu kati ya hizi zinavyosomwa pamoja ndipo tutaweza kufahamu yoyote katika mojawapo. Jambo hilo muhimu ni lile la uhuru, mojawapo ya zawadi zenye thamani zaidi ambazo Mungu amewapa raia wake. Wazo kidogo litaonyesha kwamba kwa hakika Mungu hana nia ya kutumia uwezo wa shuruti ili kulazimisha utii wa sheria yake. Basi kwa hakika amewaweka huru kabisa viumbe vyake kumtumikia au kutomtumikia yeye. Vyote viwili vinaendana na havitenganishwi kutoka kwa kila kimoja. Mara tu nguvu zote za kulazimisha zinapoondolewa kutoka kwa mtu, basi hivi karibuni mtu huyo anapewa uhuru kamili wa kuchagua kutotumikia ikiwa hayo ni matakwa na mapenzi yake, kwamba unaweza kuchagua kwenda kanisani au kutokwenda na Mungu hawezi kukulazimisha. Anasema Mungu huwa halazimishi utiifu wa mwanadamu. Anawacha wote huru kuchagua watakaye mtumikia. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 511. Wao, yaani malaika, waliwaambia Adamu na Hawa kwamba Mungu hatawashurutisha kutii, kwamba hakuwa ameondolea uwezo wa kwenda kinyume na mapenzi yake, kwamba walikuwa mawakala wa kiadilifu waliokuwa huru kutii au kutotii. The Story of Redemption ukurasa wa 30. Wazazi wetu wa kwanza, ingawa waliumbwa bila hatia na watakatifu, hawakuwekwa nje ya uwezekano wa kufanya makosa. Mungu aliwaumba viumbe huru wa kuchagua, wenye uwezo wa kuthamini hekima na ukarimu wa tabia yake na haki ya matakwa yake, na kwa uhuru kamili wa kukubali au kukataa utii. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 48. Sheria ya upendo ikiwa ni msingi wa serikali ya Mungu, furaha ya viumbe vyote vilivyoumbwa ilitegemea upatanisho wao mkamilifu na kanuni zake kuu za haki. Mungu anataka kutoka kwa viumbe wake wote huduma ya upendo, yaani heshima inayotokana na utambuzi wa akili wa tabia yake. Hafurahii utii wa kulazimishwa na huwapa wote uhuru wa kujitolea ili Nasikia? Ili waweze kumtolea huduma ya hiari. The Great Controversy ukurasa 493 na Patriarchs and Prophets ukurasa wa 34. Hili halipaswi kueleweka kama likisema kwamba Bwana aliwapa viumbe wake uhuru wa kutenda dhambi bila kuadhibiwa. Kuna fundisho nje ambalo linamchora Mungu kama mwenye upendo mtamu sana, kwamba atawasamehe na kuwalinda wenye dhambi wote badala ya kuona mtu yeyote akiangamia. Fundisho hilo lisichanganywe na misimamo inayochukuliwa hapa. Mwenye dhambi atakufa. Mbingu na dunia zitaharibiwa na ulimwengu wote mzima utafanywa kuwa safi kutokana na doa la dhambi. Lakini haitakuwa ni Mungu ambaye hutumia janga la uharibifu kutekeleza hili. Eti Mungu ameua watu? Hapana. Bali kwanza atakuwa ameonya kila kiumbe juu ya matokeo ya kutisha ambayo yatatokea kwa kuchagua kushika njia ya uasi. Kisha watakapofanya hivyo, atafanya kila juhudi kuwaokoa nayo. Na ni pale tu watakapokataa juhudi yake ya kuokoa, ndipo hatimaye atawaacha waangamie. Angalia uhusiano uliopo kati ya kumtolea Mungu utumishi wa upendo unaotegemea usadikisho wenye akili wa haki na wema wa Mungu na kutoa kwa kila mmoja uhuru mkamilifu na kamili wa kutii au kutotii jinsi mtu mwenyewe atakavyochagua. Uhusiano huu unafanywa hasa katika kauli ya mwisho iliyonukuliwa. Kwa kupendeza, kutumia uhuru huo katika mwelekeo mbaya mara moja humnyima mtu uhuru, kwa kuwa nasikia, kwa kuwa dhambi ni kiongozi mkatili ambaye huwalazimisha raia wake kutumika. Sio Mungu anayenyima uhuru huu. Hii ni kazi ya dhambi na shetani. Lakini kwa upande mzuri ni pale tu ambapo kuna uhuru kamili wa kuchagua ndipo kunawezekana kwa huduma ya akili ya upendo kutolewa. Mara tu kipengele chochote cha kulazimisha kinapoanzishwa, basi kwa kiwango hicho kutakuwa na huduma inayohamasishwa na hofu. Raia wa Mungu wangemtii kwa sababu waliogopa kutomtii. Hii Mungu kama hawezi kukubali. Anajua kwamba ufalme kama huo hauwezi kubarikiwa kwa furaha isiyo na dosari na furaha tele. Katika ufalme wake kila somo ni makini sana kufahamu ukamilifu wa njia za Mungu, kwamba kuvutiwa kwake na kumpenda mwenye enzi kuu yake kunatokea kwa hiari, kwa kawaida na kwa shangwe katika utii wa kujitoa. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu ulioimarishwa kikamilifu na kuanzishwa, hakuna suala la huduma inayotolewa kuwa halisi au ya kuagiza. Inaweza tu kuwa ya kweli. Hivyo Mungu atakuwa na ukamilifu wa umilele unaokuja, jambo ambalo kila mfalme wa dunia ametamani wakati wote, yaani ushikamanifu kamili na wenye upendo wa kila mmoja wa watu wake. Huo kwa hakika ungekuwa ufalme uliobarikiwa ambao ndani yake upendo kamili na ujasiri ungetawala milele. Mtawala yeyote aliyekuwa na haya angeweza na angetembea kati ya watu wake bila woga. Kisikia rais anapita mahali fulani spidi ni 200. Kwa nini? Wanakuwa na woga, wanahofu watauawa, lakini sio mbingu. Kwa nini wanafanya hivyo? Hawaishi wenyewe sheria wanazozitunga. Juu yake haikuweza kusemwa, kichwa kilichovaa taji kinalala vibaya au hakipati usingizi. Unaona rais, kwani huwa anapata usingizi?
Hapana.
Hakuna ufalme ambao umewahi kuwa kama huu, ingawa wengine wameukaribia.
Falme za kidunia daima huwa na tabia ya utumwa kwa namna moja au nyingine na kutafuta kushikilia uaminifu wa raia wao kwa tishio la kuadhibiwa kwa kutotii. Nasikia jamani? Yaani hapo kwamba watu rais yani anakuwa ni tishio, kuna polisi, kuna magereza, kuna mahakama. Sasa hiyo mbele za Mungu hakuna kitu kama hicho. Utawala wa lazima haupo. Hakuna uhalifu unaoonwa kuwa mbaya zaidi kuliko uhaini, treason, kutokuwa mwaminifu kwa serikali. Lakini Yesu alikuja kuwakomboa watu kutoka kwa haya yote, akishuhudia utume huu kwa maneno haya: nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8:32 na 36. Kwa pamoja jamani, Yesu Kristo haji kumhamisha mwenye dhambi kutoka kwa aina moja ya utumwa hadi nyingine. Kusudi la Mungu katika Kristo ni kurejesha ufalme kwa ukamilifu wake wa asili, ukamilifu wa uhuru kamili wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Yesu alisema kwamba wale ambao mwana aliwaweka huru wangekuwa huru kweli kweli. Hapa Kristo alikusudia uhuru kamili kwa watoto wake. Hiyo ndiyo asili ya ufalme wa Mungu, ufunuo wa kusudi lake la wema na upendo kwa kila kiumbe. Alonzo T. Jones katika Ecclesiastical Empires ukurasa 586 hadi 588 ameweka kanuni hizi kwa nguvu na uwazi zaidi. Anasema inaweza kuulizwa zaidi, je, Mungu hangeweza kuzuia yote kwa kumfanya Lusifa na wengine wote ili wasiweze kutenda, unasikia, dhambi? Ni sawa na salama kabisa kujibu hakuweza. Kuwaumba viumbe ili wasiweze kufanya dhambi ingekuwa kweli kuwafanya ili wasiweze kuchagua, Kama unavyokuwa na gari au mambuzi. Sasa Mungu hataki hivyo, anataka watu wenye utashi. Kutokuwa na uwezo wa kuchagua sio tu kutokuwa huru kufikiria, lakini kutokuwa na uwezo wa kufikiria. Haipaswi kuwa na akili, lakini mashine tu. Vile haviwezi kuwa na manufaa yoyote kwao wenyewe au aina zao, wala kuwa na heshima, sifa au utukufu wowote kwa yeye aliyeviumba. Bwana, gari huwa ina nani hii? Gari huwa inatusifu. Gari inajua kinachoendelea.
Hapana. Hapana.
Kile ni jasime nini? Ni mashine tu. Sasa Mungu hakutaka kutuumba kama mashine, maana tungetii kwa hofu. Uhuru wa kuchagua ni muhimu kwa akili. Uhuru wa mawazo ni muhimu kwa uhuru wa kuchagua. Mungu amewafanya malaika na wanadamu kuwa na akili. Amewaweka huru kuchagua na amewaacha huru kabisa kuchagua. Aliwafanya, nasikia, kuwa huru kufikiri wapendavyo. Mungu ndiye mwanzilishi wa akili, uhuru wa kuchagua na uhuru wa mawazo, na ataheshimu milele kile ambacho yeye ndiye mwanzilishi wake. Kamwe hatavamia upana wa nywele uhuru wa malaika au mwanadamu kujichagulia mwenyewe, wala kufikiri apendavyo. Na Mwenyezi Mungu anaheshimika zaidi katika kuwafanya wenye akili kuwa huru kuchagua njia ya namna hiyo na kufikiri kwa namna ya kujifanya mashetani kuliko wawezavyo kuwa katika kuwafanya wasiweze kufikiri wala kuchagua, ili kwamba wasiweze kuwa na akili bali mashine tu. Inaweza kuulizwa zaidi, kama vile Mungu alivyowafanya malaika na wanadamu kuwa huru kutenda dhambi ikiwa, nasikia, ikiwa wangeamua, je, hakulazimika kutoa uamuzi huo kabla ya kuumbwa? Je, hakuhitaji kutoa uwezekano wa dhambi kabla hata kiumbe kimoja hakijaumbwa? Hakika ilimbidi kufanya maandalizi hayo, naye akafanya hivyo. Na utoaji huu ni sehemu muhimu ya kusudi hilo la milele ambalo alikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambalo tunajifunza sasa. Hebu turejee wakati ambapo hapakuwa na kiumbe chochote kilichoumbwa, kurudi kwa mashauri ya milele ya Baba na Mwana. Uwepo wa Mungu sio uwepo wa kujitosheleza.
Upendo wake sio kujipenda. Furaha yake haikamiliki katika kujifunika ndani yake na kukaa peke yake na mwenye ubinafsi. Upendo wake unatosheka tu kwa kutiririka kwa wale watakaoupokea na kufurahia kikamilifu. Furaha yake inatimizwa tu katika kupeleka ulimwengu usio na kikomo uliojaa akili zilizoharibikiwa utimilifu wa furaha ya milele. Akisimama wakati huo katika mawazo pamoja naye kabla ya kuumbwa kiumbe kimoja chenye akili, anatamani kwamba ulimwengu uwe umejaa akili zenye furaha zinazofurahia upendo wake kikamilifu. Ili kufanya hivi, lazima wawe huru kuchagua kutomtumikia, kuchagua kutofurahia upendo wake. Yani anakupa uhuru kumtumikia au kutomtumikia. Ni lazima wawe huru kumchagua yeye au wao wenyewe, uzima au mauti. Na wale ambao mara ya pili wangechagua mauti, basi wapate walichochagua. Na wale ambao wangechagua uzima, ulimwengu uliojaa hivyo, wafurahie kabisa kile walichochagua. Naam, uzima wa milele, utimilifu wa upendo mkamilifu na furaha ya wazi ya furaha isiyo na mgawanyiko milele. Huyu ndiye Mungu, Mungu aliye hai, Mungu wa upendo, Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeko na awezaye kufanya lolote apendalo, na bado hufanya yote kwa shauri la mapenzi yake mwenyewe. Efeso 1:11. Na hii ndiyo siri ya mapenzi yake ambayo amekusudia ndani yake, ili katika kipindi cha utimilifu wa nyakati avikusanye pamoja vitu vyote katika Kristo, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi pia, hata ndani yake. Waefeso 1:9-10. Hili ndilo kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Waefeso 3:11. Chaguo la nafsi ni dhambi. Yaani hata kazi ya Mungu ikifanywa kwa binafsi ni nini? Ni dhambi, utumwa na mauti. Chaguo la Kristo ni haki, uhuru na uzima wa milele katika ulimwengu na kusudi la Mungu wa milele. Hebu tafakari ya makini itolewe kwa mawazo yaliyoelezwa katika kauli hii na athari zake. Uhuru wa kuchagua ni muhimu kwa akili. Msingi wa uthibitisho wa historia unatoa ushahidi wa kutosha wa kweli wa hili. Ni kazi ya Injili kuwaweka watu huru, na kamwe Injili haikuhubiriwa kwa utukufu na ufanisi zaidi kuliko siku za Pentekoste na baada ya hapo hadi kupungua kwa kanisa la Kikristo. Huku uvutano unaoweka huru wa ile kweli unapopokonywa uwezo wake, ulimwengu uliletwa chini katika zama za giza, yani 538 hadi 1798. Uhuru wa kuchagua haukujulikana kwa kuwa uongozi wa kipapa ulitawala ulimwengu kwa ubabe kabisa. Hali kama hiyo ya ujinga na ufisadi iliibuka hadi kipindi hicho kikapewa jina la zama za giza. Hakuwezi kuwa na hoja ya haki kwa athari kwamba hali hiyo ya mambo ilitokana na kitu kingine isipokuwa kunyimwa uhuru wa ulimwengu. Dhidi ya mabishano yoyote kama haya yanaweza kukusanywa ushahidi juu ya ushahidi kuonyesha kwamba popote pale ambapo watu wamenyang'anywa uhuru wao wanazama katika hali ya ujinga na giza. Kinyume chake, popote ambapo Injili hai ya Yesu Kristo inawaweka watu huru, kuna maendeleo makubwa zaidi katika ujuzi na maendeleo ya kiakili. Ilikuwa ni Injili iliyohubiriwa katika matengenezo ambayo iliwaweka watu huru. Kuna maendeleo makubwa zaidi katika ujuzi na maendeleo ya kiakili.
Kazi hiyo ilikuwa na matokeo makubwa zaidi katika maeneo fulani kuliko mengine. Kulikuwa na miji na nchi hizo ambapo ushawishi mkubwa ulikuwa wa Kiprotestanti, huku mingine ikibaki kuwa ngome za upapa. Maeneo hayo leo ambapo ushawishi wa matengenezo ulikuwa mkubwa zaidi ni mahali ambapo maendeleo makubwa zaidi yamefanywa katika kila namna ya maendeleo ya kiakili. Kwa kweli, wimbi kubwa la ujuzi ulioongezeka lilikuja moja kwa moja juu ya visigino vya matengenezo ya kanisa. Alonzo T. Jones ni sahihi viumbe vyake bila kubadilisha asili nzima ya tabia, serikali na sheria yake. Mungu huyu hatafanya, kwani ingefanya ukamilifu kutokuwa mkamilifu na ingewekea mipaka kwenye uharibifu, furaha na kutosheka kwa viumbe vyake. Kwa hiyo ataheshimu daima kile ambacho yeye ndiye mwanzilishi wake. Hatavamia hata upana wa unywele uhuru wa malaika au mwanadamu kujichagulia mwenyewe wala kufikiri apendavyo. Yaani ukipenda kulala lala, ukipenda kuja kuniabudu njoo. Mungu hamlazimishi mtu. Hii ni kweli kwa Mungu milele. Ameupa uhuru huo na kamwe hata kwa upana wa nywele hatavunja haki ya yeyote kati ya viumbe vyake kuchagua njia watakayofuata. Hii ndiyo njia pekee ambayo Mungu angekuwa nayo na ataipata, na ndiyo njia, nasikia, pekee ambayo mtoto yeyote wa Mungu aliyeangaziwa angeweza kuwa nayo pia. Kitu chochote kifupi au kingine zaidi ya hii ni chini ya ukamilifu, na kwa hiyo chini ya furaha kamili. Utoaji huu wa uhuru, kwa sababu ulikuwa muhimu kwa utimilifu wa maendeleo na furaha, wenyewe una hatari ya kutisha. Ni hatari kwamba licha ya uthibitisho mwingi kwamba njia ya Mungu haikuwa na doa dogo la kutokamilika na ilikuwa imewaandalia wote shangwe na utimizo usioneneka, baadhi ya raia zake au hata wote wangechagua kufuata njia yao wenyewe, wakifanya wenyewe ndani ya pepo wa kutisha na uharibifu. Lakini ingawa Mungu alifahamu kwa ukamilifu uwezekano wa kuwepo kwa kipindi ambacho baadhi au hata, nasikia, viumbe wake wote wangefanya majaribio ya kutisha kwa njia inayodhaniwa kuwa ya maisha isiyo yake, hangeweka na hakuweka ulinzi wowote unaohusisha kipengele hicho cha nguvu. Asingekuwa na chochote pungufu kwao kuliko ukamilifu ambamo ndani yake kulikuwa na uwezekano usio na kikomo wa maendeleo yasiyo na kikomo. Hilo halingewezekana ikiwa hakuna uhuru kamili wa kumtumikia Mungu au kujitumikia jinsi wanavyopaswa kuchagua. Ni nini matokeo ya mambo haya katika katiba ya mbinguni? Je, ni kwa kadiri gani hii iliamua jinsi Mungu angetenda kwa raia wake yeyote anayemwacha na kuchagua njia nyingine? Eti mtu anamwacha Mungu na kuchagua njia nyingine. Kwani Mungu anakusema, si anakuangalia tu? Hakulazimishi, ila siku ya mwisho itabidi utoe hesabu ya kuchagua baina ya mema na mabaya. Weka kanuni hizi mbili pamoja tena, yani kanuni ya kutotumia nguvu ya kulazimisha na kanuni ya kutoa uhuru kamili wa kuchagua. Kama vile mambo haya mawili yameunganishwa katika katiba ya ufalme wa Mungu, basi ndivyo tu hakika Mungu anajiweka mwenyewe ambapo hawezi kuadhibu wale wanaofanya kile ambacho alisema wangeweza kufanya, yaani kuchagua bwana mwingine kama wangetaka. Yaani unaamua mimi nitamtumikia shetani. Mungu anakuangalia tu mpaka siku ya mwisho. Kwa nini asikulazimishe? Mungu hajapewa mamlaka ya kuleta shuruti au kushawishi kwamba lazima unipende. Unachagua mwenyewe kumpenda Mungu au kutompenda, kumwabudu au kutomwabudu. Hii ni kanuni ngumu zaidi kwa mwanadamu kufahamu kwa sababu ni ngeni sana kwa njia yake ya kufikiri.
Katika serikali ya binadamu kuna wabunge pekee ambao kwanza wanatunga sheria, kisha kuandaa adhabu kwa wale wasiotii na hatimaye kuteua vyombo vya kutekeleza hukumu hiyo. Haya ndiyo yote, nasikia, haya ndiyo yote yanayojulikana kwa uzoefu wa mwanadamu katika mfumo wa haki ya kibinadamu au haki za kibinadamu, kwa sababu ni vigumu sana kuachana na mawazo kutoka kwa dhana hii. Ni vigumu kuwazia Mungu akijiweka mahali ambapo hawezi kupatiliza yeye binafsi kichwa cha mtenda maovu. Watawala wa kiraia hawampatii mtu yeyote uhuru wa kuchagua. Wajibu wao ni kutii au kuteseka mikononi mwetu. Wale wanaotunga sheria ndio wanaomwadhibu mvunja sheria, lakini sivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Ameieleza sheria kama kielelezo cha tabia yake mwenyewe, lakini ni dhambi na mauti vinavyomtia utumwani mkosaji. Iwapo itawezekana kwa kutupiliwa mbali kwa dhana ya mwanadamu kutoka kwa akili, ili hatua zilizochukuliwa na Mungu katika kuweka pamoja himaya yake ziweze kutazama bila huruma na kwa upendeleo, itaonekana kwamba kukataa kabisa matumizi ya nguvu na wakati huo huo muda unaotolewa kwa uhuru wote wa mapenzi ni kuweka hali ambayo isingewezekana kutoa adhabu na kifo ili kurekebisha tatizo. Haijalishi jinsi inaweza kuonekana kwamba katika kipindi cha Agano la Kale, kwa mfano, Bwana alitoa adhabu kama watawala wa kidunia wafanyavyo. Ukweli unabaki kuwa serikali iliundwa kwa njia za kukataa kabisa matumizi ya nguvu kama suluhisho. Hatimaye wakati huo huo kutoa uhuru wa kuchagua kwa masomo haiwezi tu kuwaadhibu wale ambao wanachagua kwenda njia nyingine. Mungu aliwapa haki ya kufanya uchaguzi huo na hawezi kuwaadhibu kwa kufanya uamuzi ambao yeye mwenyewe aliwapa uhuru wa kufanya. Amekupa uhuru wa kutenda dhambi. Kwani watu wakitenda dhambi anaua siku hiyo? Anawaangalia tu. Amekupa uhuru. Tenda mambo yote, ila siku ya mwisho utaleta nini? Kila kitu hukumuni. Yote anaweza kufanya kabla ya wao kufanya uchaguzi mbaya ni kufanya kazi ya kuokoa wasiufanye kwa kufichua matokeo fulani ya kuchagua njia nyingine. Ni kazi sawa na inayofanywa na mama ambaye anamwonya mtoto wake kwa uthabiti juu ya matokeo ya kuungua kwa maumivu ambayo hakika yatafuata ikiwa mtoto atagusa jiko la moto. Wakati raia wake walipoingia katika mwendo wa dhambi, Mungu alifanya yote anayoweza ili kuwaokoa hata wakati huo, ikiwa wangechagua kuokolewa. Hata alifikia hatua ya kutoa uhai wake mwenyewe katika wasifu wa mwanawe ili watu wapate nafasi ya pili ya kuchagua uzima badala ya mauti. Chaguo la kwanza la mwanadamu lilifanywa kutoka upande wa haki na uhuru ambao aliuacha kwa utumwa na mauti. Chaguo lake la pili linafanywa kutoka upande wa pili ambapo anaamua kubaki utumwani na chini ya hukumu ya mauti au kurudi upande wa usafi na uzima wa milele. Lakini chaguo ni bure tu katika hatua ya pili kama ilivyokuwa katika hatua ya kwanza. Tofauti moja ni kwamba katika kufanya chaguo la pili, mwanadamu anajua kwa uzoefu wake uchungu wa dhambi na hivyo ana ushahidi wa moja kwa moja wa ukweli wa neno la Mungu. Iwapo kwa mara ya pili watu watachagua kwenda njia pasipo Mungu, basi yeye hana pa kukimbilia ila kuacha kwa yale waliyoyachagua. Kumbuka tena jinsi ukweli huu unavyoonyeshwa katika maneno ya Alonzo T. Jones. Asema alizifanya akili zote kuwa huru kuchagua na kufikiri jinsi zinavyochagua, na kwa hiyo wako huru kutenda dhambi wakiamua. Na wakati huo huo, katika upendo wake usio na mwisho na haki yake ya milele, alikusudia kujitoa kafara ili kuwakomboa wote ambao wangefanya dhambi na kuwapa hata uhuru wa pili wa kumchagua Yesu au wao wenyewe, kuchagua uzima au mauti. Na wale ambao mara ya pili wangechagua mauti, basi wapate walichochagua. Na wale ambao wangechagua uzima, ulimwengu wote uliojaa, waache wafurahie kikamilifu kile ambacho wamechagua, yaani hata uzima wa milele, utimilifu wa upendo mkamilifu na shangwe ya wazi ya furaha isiyo na kikomo milele. Ecclesiastical Empires, kurasa 588, msisitizo ni wa awali. Kwa hiyo Mungu hasimami mbele ya mwenye dhambi kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya kosa, lakini anawaacha wanaokataa rehema yake wavune walichopanda. The Great Controversy, kurasa wa 36. Yaani bwana anaposema usiue, si ndio? Sasa wewe kama unaendelea na kufuatilia kuua, anaondoka, kisha ondoka, mwasi ndio anafanya nini?
Anakumaliza
Anaingia. Yaani Lucifer ni muuaji tangu siku siku zote.
zote.
Tuna ulinzi wa Mungu hata kama tunatenda dhambi, lakini Mungu akishaondoa uwepo wake, shetani ni kuharibu. Kabla ya Lucifer kutokea, uaminifu wa zawadi ya Mungu ya uhuru kwa kila kiumbe ulibakia bila kujaribiwa. Katika siku hizo ambapo hakuna aliyechagua chochote ila huduma ya uaminifu, nasikia? Huduma ya uaminifu kwake lilikuwa jambo rahisi kwa mbinu za Mungu kufanya kazi. Hakuna hata aliyefikiria juu ya athari zinazowezekana kwa mfumo. Anasema kwamba ilikuwa ni pale ambapo viumbe hao wenye nguvu waliposimama chini ya uongozi wa Lucifer, wakidhamiria kuweka utawala pinzani, kwamba changamoto ya kwanza kwa ahadi ya Mungu ilitolewa. Shetani na wafuasi wake wamesukuma pingamizi hilo kwa mipaka ya juu kabisa, wakivinjari, wakichunguza na kutafuta udhaifu fulani ambao kwa huo wangeweza kupata msingi na kuangusha matengenezo ya kimungu. Mungu alikuwa ametangaza kwamba njia yake ilikuwa ukamilifu, si kwa ajili ya siku zenye jua tu za mafanikio, bali kwa hali yoyote iwezekanayo, kutoka kwenye bora zaidi hadi mbaya zaidi. Chini ya uchunguzi huu unaovinjari, shinikizo hili lisilo na mwisho, je, kanuni hizo zingesimama au zingethibitika kuwa zenye kasoro? Hilo ndilo lilikuwa swali la kuamuliwa katika pambano hilo kuu. Je, ingegundulika kwamba Mungu alipaswa kufanya marekebisho na makubaliano, kwamba baada ya yale angelazimika kukiri kwamba alikuwa amekwenda mbali sana katika kutoa uhuru huo kamili, na kwamba ingemlazimu kuuondoa ili kuonyeshea adhabu wakosaji? Sema giza ambalo ndani yake shetani amefanya matendo ya Mungu yaonekane linadai kwamba Mungu na njia zake hawakuokoka jaribu hilo, kwamba alilazimika kutumia nguvu kuadhibu wale waliotumia uhuru aliowapa ili wasimtumikie yeye, na kwamba yeye hakuweza kuvumilia utumiaji wa uhuru wa kuchagua ambao uliwawezesha malaika na wanadamu kuanzisha ufalme unaoshindana. Ibilisi anadai kwamba tayari ameshinda mjadala, madai ambayo yangekuwa ya kweli kabisa ikiwa Mungu angefanya kile ambacho shetani anamshtaki kufanya. Bila shaka wanadamu kwa ujumla wamekubali uongo wa shetani. Hii inatoa msaada kwa sababu yake. Wakati umefika ambapo ufahamu mpya wa matendo ya Mungu ni wa lazima. Hayo yatatolewa kadri somo hili linavyoendelea, lakini kwanza ni lazima izingatiwe kwa jambo lingine, yaani utendaji wa sheria ya Mungu kama ilivyosemwa tayari, kukataliwa kwa nguvu, kutolewa kwa uhuru mkamilifu wa kuchagua kwa wote.
Na asili na kusudi la sheria ya Mungu ni mambo matatu yanayohusiana sana kiasi kwamba ni lazima yachunguzwe kwa kushirikiana ili yoyote au yote ifahamike kwa vya kutosha. Utafiti umetolewa kwa mbili za kwanza, kwa hivyo lazima sasa tuzingatie mwisho. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu juu ya mwamba huu. Hiki kitabu kinaelezea nini? Kanisa la Kristo ni namna gani? Hata dhoruba na tufani ilipige halitayumba. Shilingi 6,000. Iwe Nuru ni historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista, shilingi 5,000 kwa rejareja, 2,500 kwa jumla. Shirika la Mungu la Kanisa, nyumba iliyojengwa mwambaye, nacho kinaelezea juu ya kanisa ni nini, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista, shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Kristo na Shetani, hiki ni kitabu cha Ellen G. White, shilingi 1,000. Kitabu kizuri sana, kina vielelezo vingi tu, kina vielelezo vingi, na tutatoa kwanza nakala 1,000, alafu baadaye tutafuata nakala 9,000, Mungu akijalia nakala 100,000 za Kiswahili angalau, maana tunajua tunaelekea pambano kuu ambapo watu watavisoma hivi vitabu na vitaongoa watu wengi. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Sabato, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18.
Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yeye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hii inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kunako majaliwa kesho, ili tuendelee na matendo makuu ya Mungu, kwamba Mungu haui ila shetani ni muuaji. Mungu anapo withdraw, basi atmosphere, mazingira yanabaki kuwa mikononi mwa shetani. Ili tujifunze, kwa sababu tunakuja kufikia hapa mwisho. Watu watakapoona matetemeko yanatokea, tufani zinatokea na watu wanakufa, wasije wakamsingizia Mungu, wajue kwamba ni kwa sababu ya kutenda kwao dhambi ndiyo maana hayo yametokea, kwa sababu Mungu ame withdraw roho wake. Mungu atubariki, na naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo